Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Nizirejeshe tena kwa mara nyingine shukurani zangu za dhati kutoka moyoni kwangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kuniafikisha mimi, kunipa siha njema na kunipa wasaa kuweza kuidiriki siku ya leo muda kama huu na kufika mahala hapa. Kadhalika kukuwafikisheni nyinyi, maana yake hafla ni watu na watu ndio nyinyi. Hayakufanyika haya isipokuwa yamefanyika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani siku zote mwanadamu anaweza akataka yake akapanga yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akapanga yake. Hivyo basi mipango ya mwanadamu ikiafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu huwa ni fahari kubwa, huwa ni neema kubwa, na kila mmoja ambaye mipango yake imeafikiana na mipango yake Allah ana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nasema sote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya shukrani zangu za awali na shukrani zangu kwa mara ya pili, nimshukuru sana Samahat Sheikh Said bin Zuberi. Huyu ni mwanangu kwa sababu ni mtoto wa kakangu, kwa kulitawalia jukwaa kabla ya sisi kufika mahala hapa. Maana asingekuwepo mtu wa kusema, shughuli hii ingezorota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri, lakini amfanyie sahali katika mambo yake. Vile vile nimshukuru sana Samahat Sheikh Abu Daud. Ni mwana wa chuoni huyu, ni msomi huyu. Juhudi kubwa sana anaifanya kule mbugani kupambana na wale wenye sihiri, wale wenye mashaitani, lakini vile vile anafanya juhudi kubwa sana kuendesha darasa zake katika kituo hiki. Mwenyezi Mungu vile vile amlipe kila la kheri. Lakini vile vile nizipeleke shukrani zangu za dhati kwa naibu wangu Samahat Sheikh Adinani. Amekuwa akifanya juhudi kubwa kuhakikisha kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center kinajizolea sifa kemkem, kuanzia hapa kituoni na hata kule kwenye ofisi zetu za private zilizoko mbugani. Amekuwa akiendesha shughuli za dua hapa na kuendesha darasa mbalimbali, lakini kadhalika kule mbugani ndio msomeaji mkubwa wa ruqya kwa wale wenye uchawi na wale wenye mashetani. Japo yeye anasema ni mbeba viatu, lakini kafanya kinaya, kafumba tu. Lakini huyu ni shekhe mkubwa, tena si shekhe tu, ibnu shekhe, ni mtoto wa shekhe, babake ni shekhe. Kwa hiyo msije mkachukulia kwamba yeye ni mbeba viatu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na amlipe kila la kheri, tusemeni amin. Ndugu zangu, siku ya leo ni vitu viwili tunapokwenda kuvifanya. Cha kwanza, tunapokea dawa ya Feitiço Preto kutoka Mozambiki nchini Msumbiji. Dawa hii kama tulivyoielezea yenyewe inavumwa kutoka katika mlima Riko. Ukiandika mlima Riko katika Google watakuletea. Ni mlima ambao umezungukwa na msitu, na msitu huu umejichukulia umaarufu, unafahamika kama msitu wa mvua. Kwenye msitu huo ndio kuna miti. Miti hii haiitwi Sepreto, haiitwi Feitiço Preto, isipokuwa Feitiço Preto ni lakabu, ni nickname, ni jina la kupewa. Na ni kwa nini miti hii imeitwa Feitiço Preto? Kwa sababu inapofika majira ya saa 7 usiku huwa kunavuma upepo mkali. Sasa ule upepo ukishapiga katika ile miti, ile miti huwa inatoa sauti ya maajabu.
Watafiti wanasema kama kuna ndege mahala pale huwa wanakimbia, na kama kuna wanyama huwa wanakimbia, lakini kama kutakuwa na sheitani au mchawi hawezi kubakia katika eneo hilo. Kwa kile kitendo kwamba mchawi habaki katika eneo lile, watu wa Mozambique, Wareno, wakasema miti ile itaitwa Feitiço Preto. Yaani ni kitu ambacho kinakwenda kushambulia uchawi. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo ukafanyiwa utafiti kwamba miti hii hatokunywa alosibiwa na uchawi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataubatilisha ule uchawi. Lakini hatokunywa mwenye mashaitani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaangamiza mashaitani. Lakini kwa yule ambaye amebahatikiwa, amechukua chupa nne akachimbia katika pembe nne za nyumba, mchawi wala jini hawezi kusogea katika nyumba hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kama ambavyo mashaitani hukimbia, wachawi hukimbia, miti hii inapopiga miruzi ndivyo ambavyo ukizika katika pembe nne za nyumba, mchawi hawezi kuingia. Na jana tu tumepokea simu baada ya watu kutumia, wameshuhudia vitu vya maajabu. Kuna mmoja ametokwa na dudu katika mwili wake, likaangukia katika maji. Ukilitazama dudu lile, mende si mende, ni dudu lisilofahamika, lilikuwa liko ndani ya mwili. Dr. Sura atakuja kumweleza vizuri, kwa sababu yule mama alipiga simu na akamrekodi. Haya ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kupitia Feitiço Preto. Si dawa ya kawaida, ni dawa inayokwenda kuonyesha miujiza mikubwa. Kwanza unapoitumia dawa hii, kuna baadhi ya watu wameshangaa tunapowaambia dawa hii inatumiwa siku moja tu, mara tatu alafu basi. Watu wanauliza mara tatu tu inatosha kuwa umepona? Dawa hii katika miujiza yake huwa inafanya kazi mwezi mzima. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kukojoa njano kama mwili wako una matatizo, utakuwa ni mtu wa kukojoa njano takriban mwezi mzima. Inafanya kazi mwezi mzima. Kwanza ukiitumia huwa kunatoka jasho la ajabu. Nifuatilie jasho lenyewe na harufu yake. Sijawahi kuona mfano wa dawa hii. Dawa hii ni mfano wa zile dawa ambazo huitwa mudhadatul hayawi. Mudhadatul hayawi kwa lugha iliyozoeleka antibiotic. Inakwenda kutibu maradhi mengi. Hatuwezi kuyazungumza maradhi yote, kwa sababu mwanadamu huwa anaugua maradhi mengi, achilia maradhi ya kisayansi, ya kibiolojia, maradhi ya kichawi ndio usiseme. Kwa nini? Kwa sababu uchawi unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaamua kumroga mtu, nataka fulani tu awe ni mtu wa kucheka cheka, basi siku zote utakuwa ni mtu wa kucheka masaa 24. Tumewahi kushuhudia kuna mtu alirogwa, yeye akawa ni mtu wa kukata viuno tu, mahala popote anapofika yeye anakata viuno. Kwa hiyo aina za uchawi ni nyingi, hazina idadi. Mwingine anaweza akarogwa akawa ni mtu wa kulia tu. Kwa hiyo hatuwezi tukahesabu kwamba uchawi umegawanyika katika aina ngapi, kwa sababu unafata amri ya mchawi, namna anavyotaka mchawi ndivyo uchawi unavyokwenda kufanya kazi. Na ndio maana mara nyingi tunapenda kukuandalieni zile dawa ambazo ni mudadatul hayawi, ukizitumia zinakwenda kushughulikia kesi nyingi katika mwili na hata nje ya mwili. Feitiço Preto ukiitumia kwanza huwa inaingia katika blood stream. Blood stream ni zile njia za damu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna shaitana yajri min al-insani majra dami, hakika shaitani kapewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu kisha akaanza kutembea kupitia njia za damu. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu huwa wanahisi kutembelewa na vitu katika miili yao. Sheitani afanya safari zake katika mwili wako, na anaweza akawa ni sheitani yeye kama yeye, lakini wakati mwingine huwa anaingia pamoja na uchawi. Kwa hiyo Feitiço Preto inaingia katika blood stream kwa ajili ya kwenda kupambana na uchawi, lakini kupambana na wale mashaitani ambao tayari wamekwishaota mizizi katika miili ya watu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamesomewa na kusomewa, lakini sheitani yuko pale pale. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua tutakayoisoma leo, na kwa wale ambao wameshikilia Fetise Preto zao, basi Allah ajalie kabuli Fetise Preto ende kuangamiza mashaitani, tusemeni inshallah. Lakini dawa hii ya Fetise Preto kwa wale ambao wamefungwa uzazi kwa njia za kichawi na njia za kishaitani, Fetise Preto ina uwezo mkubwa wa kuingia katika female reproduction system, katika ule mfumo wa uzazi wa mwanamke. Iwe ni ovaries zimeshindwa kufanya secretion of ova, Fetise Preto inakwenda kuchochea. Labda estrogen na progesterone zimekuwa hazipatikani, hormones zimekuwa haziko balance, Fetise Preto inakwenda kuchochea ovaries ziweze kufanya separation of ova, ili hormones hizi zipatikane, mwanamke aweze kwenda katika menstruation cycle vizuri, na kama ana shida ya ujauzito ili aweze kushika ujauzito. Lakini Fetise Preto inakwenda kuimarisha mfumo unaofahamika kitaalamu male reproduction system, ule mfumo wa uzazi wa mwanamume, epididymis, seminal vesicle, sperm duct, urethra, hata prostate glands. Hata wale wenye tatizo la tezi dume, Fetise Preto inakwenda kuondosha kabisa, kwa sababu inakwenda kuchochea prostate glands kutoa nourishment and protection. Kwa hiyo mwanamume akishakuwa na nourishment, virutubisho, ni vigumu zaidi kushambuliwa na tezi dume. Nashindwa kuielezea Fetise Preto namna ambavyo imekuwa ikishughulikia kesi nyingi za maradhi, yale maradhi ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia, yale unayoyajua na yale usiyoyajua. Lakini Fetise Preto kwa wale ambao ni wahanga wa miguso ya kishaitani au miguso ya kichawi ambayo imetawala katika milango ya mali, milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa. Na ndio maana utaona katika vipeperushi vyetu tumeandika Fetise Preto katika maisha, yaani wale ambao wanapambana na changamoto katika maisha, itumie Fetise Preto kutia vifuniko vitano katika maji ya vuguvugu usiku wakati wa kulala, koga mwili mzima. Lakini hii Fetise Preto unaweza ukatumia ukaweka kwenye maji yaliyochemshwa, kisha ukanyunyizia katika nyumba yako, kutatoka vitu vya ajabu sana. Unaweza ukanyunyizia katika biashara. Kwa hiyo inatumika upande wa maradhi, lakini kadhalika upande wa maisha. Hatukuiacha Fetise Preto peke yake, bali tumeambatanisha na kombe la shaba. Tunaposema kombe ni ayatul Qur'ani, ni zile aya za Qur'ani. Katika Qur'ani kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kwenda kupambana na uchawi. Tunasema ayatu ibtali sihri, ni zile aya ambazo zinatumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi, zimeingia katika kombe letu la shaba. Lakini katika kombe hilo la shaba zimeingia zile ayatu tanwiru liljasad, aya za kung'arisha mwili kwa wale ambao wamepoteza mvuto kwa sababu za kichawi, sababu za kishaitani. Lakini kwa wale ambao wamehusudiwa, wamedhurika na vijicho, ndani ya kombe la shaba kuna aya za kung'arisha mwili. Lakini vile vile kuna aya za ushindi. Imeingia katika kombe letu Suratul Fath yote nzima nzima. Suratul Fath ni sura ya ushindi. Lakini ndani ya kombe letu kumeingia zile aya ambazo ni halul uqadi, zinatumika kwa ajili ya kukufungueni nyinyi. Kuna baadhi ya watu wamefungwa kwenye mali. Mtu anafanya bidii kutafuta pesa, lakini kile anachokipata hakilingani na ile kazi au na ile juhudi aliyoifanya. Hii kinaitwa ni kifungo ambacho kimetawala katika mlango wa mali. Lakini kuna vifungo ambavyo vimetawala katika mlango wa biashara. Amefungua biashara sehemu yenye mzunguko, na katika eneo lile amekuwa akifanya biashara aina moja na wenzie, lakini wenzake wanauza sana, yeye hauzi. Yeye wanalipita duka lake kama vile kafunga, hawalioni. Hiki ni kifungo kinaweza kusababishwa na uchawi au mashetani ambacho kimetawala katika biashara. Kwa hiyo tumeziweka zile aya ambazo ukizitumia zinakwenda kufungua mafundo ya kichawi ambayo yametawala katika mlango wa biashara. Lakini kadhalika tumeweka zile aya kwa ajili ya kutibu maradhi. Kwa mfano Suratul Fatiha. Suratul Fatiha inatumika sana kwenye kupoza maradhi, kuondosha maradhi. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anahadithia, Anasema laqad marra biya waqtu fi Makkah al-Mukarrama, mimi niliwahi kupitiwa na muda na wakati nikiwa katika mji wa Makka. Sakimtu fihi, niliugua, nilipata maradhi. Falam ajid tabiban wala dawaa, sikupata daktari wala sikupata dawa ya kunitibu. Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, nikawa najitibu mimi mwenyewe kwa kutumia surati al-Fatiha. Hii alhamdu ambayo tunaisoma mara tano katika swala. Ibn al-Qayyim anahadithia anasema sikupata daktari wala sikupata dawa ya kunitibu maradhi yangu. Sio kwamba madaktari hawakuweko na si kwamba dawa hazikuwepo, isipokuwa kulikuwa hakuna daktari anayeweza kutibu maradhi yale, kulikuwa hakuna dawa ambayo inaweza kumponyesha. Sasa yeye mwenyewe anasema fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, nikawa najitibu mimi mwenyewe kwa kutumia surati al-Fatiha. Anasema kuntu akhudhu shurbatan min ma'i, nilikuwa nachukua gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, nikawa nayasomea yale maji surati al-Fatiha kwa kurudia rudia, kisha nakunywa. Anasema fawajadtu bur'a tamma, nikapata ponyo lililotimia. Ukimsikia mtu yuasema ponyo lililotimia, ni lile ponyo ambalo ukipona huwezi kuhisi kama ulikuwa na maradhi. Sasa anasema wa kuntu asifu liman yashtaki alaman, kila anayekuja kunishtakia maumivu, anayenishtakia maradhi, nikawa namuelekeza ajitibu kupitia surati al-Fatiha. Yani kila aliyokuwa anashtakia maradhi ikawa anaelekezwa aende akatumie surati al-Fatiha. Tumeziandika surati al-Fatiha 41 zimeingia katika kombe la shaba. Kwa hiyo kombe la shaba peke yake linatosha kuangamiza uchawi wa kila aina ulioko katika miili yenu, lakini kuangamiza mashetani na kufungua vifungo na kung'arisha nyota. Surati al-Fatiha peke yake, sikwambii zile aya nyingine na sura nyingine ambazo zimeingia katika kombe la shaba. Kama ambavyo siku zote mimi huwa nasema mahala hapa huwa ni mahala pa ofa, lakini ukiitaka ofa nje ya kituo huwezi kuipata. Na hili mimi nalifanya, sikumshirikisha hata Dr. Sule. Kama atanipiga faini ya kuongezea zile 5,000 kujazia jazia, basi itabidi mimi niwajibike juu ya hilo. Nikasema hapa kituoni tutaitoa Fetisi Preto na ziko pisi chache tu kwa shilingi 10,000 10,000. Anayetaka kwa ajili ya ulinzi atachukua 4 aweke kwenye pembe 4 za nyumba. Lakini hii Fetisi Preto ni kama daktari wa nyumbani, unaweza ukaichukua ukakaa nayo. Iko siku linaweza likakutokea wewe au mwanao au mkeo au nduguyo, ikakusaidia sana. Kwa hiyo nitatoa dakika chache tu, watu wasimame wa shilingi 10,000 waje wachukue Fetisi Preto pamoja na kombe la shaba. Ukiitaka nje ya eneo hili utaipata kwa shilingi 15,000. Tufanye zoezi hilo ili baadaye tumkaribishe Dr. Sule inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.